Habari, karibu tena kwenye channel yangu. Tuendelee kujifunza style tofauti tofauti za misuko, style jinsi ya kukuza nywele zetu kirahisi, protective hair style na vitu vingi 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 kuhusu mambo ya mitindo ya nywele. Leo niko na mtoto wangu hapo. Nimetoka kumosha nywele zake, sasa nikafikiria style gani ambayo naweza nikamstyle akae nayo at least wiki nzima shuleni kwao, ambayo hiyo nywele iwe haiumi, pia hampi disturbance yoyote. Yani na hivi ukiangalia sasa hivi ni msimu wa joto, sijafikiria kumweka mirastarasta miuziuzi kichwani and wherever. Kwa hiyo nikafikiria nimtengenezee tu twist, japo yeye hana nywele nyingi sana kichwani, lakini nikafikiria nimtengenezee twist za nyaya mbili. Hapo nipo kuna conditioner na ambayo huwa naitumia sana kwake. Kwa kweli hapo kama unavyoona nywele yake naichana lakini haumii, kwa sababu nimetoka kumosha hivyo hivyo nywele zikiwa na maji na msuka. Hapo nimemwekea conditioner, pia mafuta ya castor oil huwa anatumia zaidi, ambayo nayachanganya na olive oil, lakini kwa leo nimemsuka tu kwa kutumia castor oil peke yake, pia na conditioner, leave-in conditioner ya Radiant, hiyo chupa nyeusi ambayo nilikuwa nimeshika. Lakini pia nimetumia jeli ya Morphos, ambapo hiyo jeli sija apply chini kwenye root, hapana, nimeapply huku juu kwenye mwisho kabisa wa hiyo twist kwa ajili ya kurock hiyo nywele isifunguke. Unaona, kwa hapo nimeweka tu mafuta ya kutosha, nikaweka na conditioner ili kufanya nywele iwe laini na ibaki na unyevu muda mrefu. Lakini mwisho kabisa kama unavyoona hapo nazungusha na hiyo jeli ya Morphos. Unaona? Hapo nahisi itakaa tu vizuri kidogo, ambaye hapo ananishikia naniliu kamera kidogo hayuko vizuri, lakini tutaelewa tu kama hivyo. Kwa hiyo nilitumia Radiant na kwa upande wa conditioner, lakini pia nilitumia mafuta ya castor oil, lakini pia nikatumia jeli ya Morphos. Kama hivyo unavyoona, naendelea kumsuka mtoto wangu. Hiyo nywele ni nzuri sana kwa sababu kitakuwa kipo comfortable, hakigusigusi na minywele, just nywele yake tu. Lakini pia joto, takuwa nimezuia joto. Ni nywele simple ambayo wewe mwenyewe tu unaweza ukamsuka mtoto wako ukiwa nyumbani wewe mwenyewe, sio lazima uende kwa msusi huko sijui ukamsuke sijui whatever. Unaweza ukakaa tu mwenyewe hapo nyumbani ukamsuka mtoto wako. Unaona hapo nipo naendelea sasa, nilikuwa tayari nishafika upande wa mbele, naendelea kumsuka mtoto. Unaona hapo kama kawaida nimepiga mstari wangu, naenda kuapply kama kawaida conditioner, ambayo conditioner ya kutosha tu. Nikisha apply conditioner ndo kama hiyo unaona yenye weupe weupe, namweka pamoja na mafuta. Ukishaweka conditioner hivyo nywele inakuwa haiumi kabisa, yani haiumi hata kidogo. Kama hivyo unavyoona nachana tu inapita, lakini haiumi. Lakini pia nikachanganya na mafuta. Hiyo chupa ni just tu nimewekea, lakini hayo mafuta ni castor oil. Mafuta ya mnyonyo, wengine wanaita kwa jina maarufu mnyonyo, lakini ndo hayo hayo castor oil. Unaona eh? Mafuta mazuri sana kwa sababu yanakaa kaa kwenye ngozi muda mrefu, kwa hiyo yanafanya nywele iwe moisture muda mrefu. Kwa hiyo inakuwa yani haikatiki katiki sana, kwa sababu nywele inakatika kwa sababu inakuwa inakatika kutokana na ukavu. Nywele ikiwa kavu sana lazima i apply breakage. Naona hapo namkata kinywele changu. Sasa tukaone jinsi ninavyosuka vizuri. Huko nilikuwa nimepeleka video speed speed ili tupunguze muda. Samahani ambaye alikuwa ananichukua naye ni changamoto. Chini nilikuwa naanza kabisa na kibutu cha njia tatu ili kuifanya nywele ikaze. Unaona? Ili nywele ikaze namna hiyo. Baada ya kusuka kibutu njia tatu kama hivyo unavyoona. Baada ya kibutu njia tatu nikawa na vitwist hizo zinywele. Kaanza kutwist namna hiyo. Unasokota tu njia mbili kawaida. Naona unaiviriga mpaka ufike mwisho kabisa. Unachukua hicho kijeli unaenda kuweka mwishoni kabisa kwenye ncha. Unaona?
Mwishoni kabisa namna hiyo hivyo, ili ikalock kabisa hii nywele isifunguke. Oh my God, anaichukua jamani, hui. Nahisi mnaona. Kwa hiyo hapo tukaa tumeendelea tumesuka suka japo kidogo tu samanini. Challenge ni kameramani jamani, kameramani changamoto. Kwa hivyo kaendelea kama kawaida, nimepaka kama kawaida, nimewambia conditioner, lakini pia mafuta castor oil. Hapo tunaenda tunakata, nahisi hapo tutajifunza vizuri kama kamera itakuwa imetulia. Aha, namna hiyo unaanza njia tatu. Unaanza njia tatu kama unavyoona nazipishanisha hapo nywele. Nazipishanisha kutengeneza hiyo njia tatu. Msijali hayo madudedude tu, baada ya muda nywele ikishakauka huo weupe weupe utatoka. Hiyo ni kwa ajili ya conditioner na mafuta nilivyochanganya, ndio maana inakuwa inaweka huo weupe weupe, lakini baada ya muda tu haikaa kama nusu saa inakauka, nywele zinakaa vizuri. Vile nywele zina unyevunyevu, pia nimechanganya na mafuta mengi, lakini pia nimeweka na conditioner at the same time, kwa ndo maana unaona weupe weupe. Kwa kama kawaida tunaenda tunasokota, mwisho tunaenda tunaweka hiyo jeli. Tunaifunga kabisa, tunailock hiyo nywele na jeli. Naona? Nasi unaiona hiyo nywele ilivyo tepe tepe kutokana na conditioner ile unyevu, ndio maana inasababisha nywele inakuwa tepe tepe namna hiyo. Naenda kusuka hapo, nasi utaona vizuri. Tunaenda kusuka njia tatu, angalia ninavyopishanisha hivyo vidole. Hakikisha unavyosuka njia tatu kwa chini unaigeuzia kwa nyuma. Nageuzia kwa nyuma ili kicho kinywele kiweze kulala vizuri. Kigeuzia kwa ukisuka njia tatu ukageuzia kwa juu, hicho kinaniliwa kito lala vizuri. Pia mwanga bado umekuwa changamoto, yani too much. Lakini nahisi umeweza kujifunza kitu. Hapo ikawa ni upande wa mbele, nimekata kimstari changu upande wa mbele kwa ajili ya kumsuka, ndo kama hivyo. Nikakata mwenyewe, nikampaka mafuta. Baada ya kumpaka mafuta, basi nikaanza kusuka. I hope umejifunza kitu guys. Nahisi nitairudia hii video tena nikipata mtu ambaye anaweza kurekodi vizuri nikiwa namsuka ili uweze kujifunza vizuri zaidi. Naona, nahisi hapo unaona namna hiyo. Hapo nimesuka njia tatu kama kawaida mnavyoona ndugu zangu. Ni njia tatu hiyo. Zeni baada unapitishanisha tu kama mara nne, mara tatu, mara nne, zeni unaanza kusokota. Unasokota jamani, hiki nywele ni kinakuza sana nywele sana, na pia kitasaidia nywele yako isikatike. Sio ni kwa ajili ya watoto tu, pia watu wazima unasuka. Na huu msimu wa joto, hii ni nywele nzuri sana. Yaani utakuwa comfortable muda wa kulala, utakuwa comfortable sana sana sana. Haichoshi, haikeri kabisa kichwani kwa sababu ni nywele yako wewe mwenyewe, hakuna uzito wote ambao umefanyaje, umeuongezea. Yaani ni kasai tu kazuri, kako simple, mtu mzima unashauriwa kabisa unasuka. Watoto jamani, kwa sasa hivi hivi vistyle tu nahisi tungependelea zaidi kwa sababu ya msimu jamani, ni joto sana. Kwa hiyo tungewasuka hivi kuliko kuwasuka marasta rasta, kuongezea mizigo ya mauzi, iwashe kichwani joto. Beta tuwasuke tu style ambazo zinahitaji nywele zao peke yake. Nywele zao peke yake ndo kama hiyo twist ambayo ni simple tu, vikubwa vikubwa, nimekata vibutu, nimsuka namna hiyo. And final naenda kumalizia hicho kidude cha mwisho, kimsuko cha mwisho. Mtoto alikuwa anasumbua kidogo, lakini ndio hivyo, alikuwa tayari kashachoka maskini. Lakini ndio hivyo, unakibembeleza bembeleza, unakidanganya danganya na vikatuni na vinini na story story za uongo, mpaka unaenda Unamaliza kazi yako. Unaona? Hapo ikawa ndo mwisho. Ikawa ndo mwisho. Ehe, muonekano wetu wa mwisho ukawa ndo kama hivyo jamani. Na hope umejifunza kitu, umeenjoy. Usisahau kusubscribe kupata video nyingi nyingi zaidi ya hii karibuni.